Ili uwe hai ni lazima aweko pumzi wa Mungu ambaye ndiye roho ya Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hakuna uhai kwa mtu hata kama ana jina la Mkristo, hata kama ana jina la mchungaji, hata kama ana jina kubwa namna gani, kama roho wa Mungu aliye pumzi ya Mungu ndani ya huyo mtu hayuko, ni mfu kama wafu wengine. Sio moja?
Amen.
Isaya anasemaje?
Isaya 42:5 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake.
Anena. Amen. Ananena Bwana, yeye ambaye ameumba kila kitu, kama ambavyo neno linanena lile Zaburi 33:6 ya kwamba kwa neno la Bwana jeshi mbingu zote ziliumbwa na jeshi lake lote lilifanyika kwa pumzi ya kinywa chake. Anasema yeye Bwana ambaye hutoa pumzi kwa wanadamu na huweka roho ndani ya hao wanadamu. Amen.
Amen.
Kumbuka, kwa mwanadamu ili awe hai lazima awe na roho. Sio hivyo? Na ndio maana kitendo cha kufa ni roho kuacha mwili. Sio hivyo? Kwa kumbe roho inafanya mtu awe hai kwa jinsi ya mwili. Ila ili uwe hai kwa jinsi ya roho ni lazima uwe na pumzi ya Mungu ambaye ni roho wa Mungu ndani yako.
Amen.
Kwa roho wa Mungu akiwa ndani yako, unayo pumzi ya Mungu. Na kama una pumzi ya Mungu ndani yako, ni lazima uwe hai. Kwa kama kuna vitu vinakufa ndani yako, jua kabisa hakuna kitu kinaitwa pumzi ya Mungu ndani yako. Kwa nini? Mauti huwa inaga nguvu kwa pale palipo na pumzi ya Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anasema hapo mwanzo palikuwa. Amen? Okay. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Lakini roho wa Mungu alitua, alikaa juu ya vilindi vya maji. Palipokuwa na roho, uhai ukaanza kuonekana. Uhai ukaanza kuonekana, Mungu akaanza kusema iwe na ikawa. Kwa nini? Kulikuwa na pumzi ndani ya. Kwa nini watumishi, kuna mtumishi akatamka neno lisiwe kwako, au wewe ukatamka neno lisiwe kwako? Shida nini? Shida sio neno. Shida hilo neno lina pumzi ipi? Na ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 6:63, maneno niwaambiayo ni roho. Kumbuka, roho ndio itiayo uzima. Kumbuka pia anasema kama roho ni pumzi. Kwa nini? Ili uwe hai lazima una pumzi. Kama una pumzi wewe hauna uzima. Yesu anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima. Kama roho ndio pumzi ambayo inafanya kitu kipate uhai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kumbe kinachosababisha mtu mmoja atamke neno liwe na mwingine atamke neno lisiwe, shida sio maneno. Wengi tunatamka maneno, tunatamka watu maneno, ndio watu tunatamkia maneno, lakini kwa nini matokeo yako tofauti? Pumzi ndani ya maneno. Sio Sio moja.
Amen.
Mungu anasema hivi. Anasema hivi. Some Timotheo wa pili. Timotheo wa pili some. 3:16.
Amen.
Anasema hivi.
Timotheo wa pili
3:16.
3:16. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Ndio. Ishia kwanza.
Amen.
Kila andiko lenye pumzi linafaa. Tuko moja?
Amen.
Kumbuka ni kila andiko lenye pumzi tu ndio linafaa kuonya, kufundisha, kuletea hai vitu. Kwa kumbe mtu mwingine akatamka neno, alafu hilo neno likawa ni neno empty. Na kama likiwa ni neno empty haitakuwa na matunda. Mfano, okay.
Wangapi mnafahamu mbegu za mahindi? Mnafahamu? Mnafahamu mbegu za mahindi? Vijijini huwa wanachukua mahindi wakishakwisha kuvuna, wanachambua mahindi mazuri mazuri, hawayachanganyi na mengine, wanaweka mahali pazuri. Vijijini kwa wanatumia kuni, wanaweka kule angalau moshi unapiga ili yatengenezwe ulinzi, kiasi kwamba hawa wanaokuwa wanatafuna tafuna mahindi wasiaguse yale. Tuko moja.
Amina.
Na ikitokea umeweka mahindi afu wale dumuzi, ni dumuzi, wana majina mengi, wakawa wamekula vile vimbegu, pamoja na kwamba ile ni mbegu haitapandwa. Kwa nini?